Okay, ni siku nyingine tena tumekutana kwenye Love Package. So leo kuna darasa ambalo nimeliandaa hususan kwa ajili ya wanaume wote ambao wamechagua kufuatilia Love Package, kwa sababu nimekuwa nakutana na baadhi ya maswali katika mitandao ya kijamii na hata katika inbox yangu ya WhatsApp nakutana na maswali ya baadhi ya wanaume kwamba ni vyakula gani ambavyo vinaweza vikaboresha hususan katika swala la kutoa mbegu za kiume ambazo ziko bora ama kurekebisha kabisa yale matatizo ambayo unakuta mtu anapata changamoto wakati yuko kwenye swala la michachuano. So leo nitakuelekeza baadhi ya vyakula bora ambavyo mwanaume unatakiwa kuvichagua na kuvipendelea sana kula kwa ajili ya kutengeneza mbegu ambazo zina afya na mbegu ambazo hata ukiwa katika hali ya michachuano na mwanamke hazitoki katika hali ya wepesi, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake huwa wanahisi wana matatizo wakikutana na wanaume katika swala la michachuano, unakuta mbegu zinakuwa na hali ya kutiririka. Sasa tunataka kuzalisha mbegu ambazo ziko katika hali yenye ubora, zipo katika hali ambayo hata mwenyewe ambaye unazitoa unaona kabisa yes, nimetoa kitu ambacho kiko bora. Lakini kabla ya kwenda kukutajia hivyo vyakula, napenda kukukumbusha kwamba kwa mtu ambaye unapitia changamoto, either una matatizo ya PID, una tatizo la nguvu za kiume, kuna baadhi ya wanawake mnakutana na changamoto ya misuli ya uke imetanuka. So kupitia tangazo hili la Natural Energy litakusaidia sana kutatua tatizo lako. Sina maelezo mengi sana, lakini tangazo lao linajieleza zaidi kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya na kitu gani ambacho unatakiwa kukidhibiti katika mwili wako. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor, twende zetu kwenye vyakula bora ambavyo vinakwenda kuboresha mbegu za kiume. Katika uchaguzi wa vyakula, wanaume wengi wamekuwa si watu ambao wanafuatilia vyakula ambavyo vilivyo bora. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume ambaye umepata nafasi ya kuangalia hili darasa kwa siku ya leo, inaweza ikawa ni njia bora. Lakini kama wewe pia ni mwanamke ambaye umechagua kufuatilia darasa la leo, ni njia bora ya kumcontrol mwanaume wako katika swala la vyakula. Na katika aina ya vyakula ambavyo mwanaume unatakiwa kula sana, yani kila siku pendelea kula. Tukianza na vyakula, mwanaume unatakiwa kupendelea vyakula ambavyo vya asili. Nikisema vya asili ni vyakula ambavyo vya mchemsho. Jamani, wanaume wengi wameingia katika niseme kundi la kupata shida ya kuzalisha mbegu zilizo bora kwa sababu hawapendi kula vyakula vya asili. Vyakula vya asili ni hivi hivi vya kawaida, isipokuwa tu vinatakiwa kuliwa vikiwa na hali ya mchemsho na sio kukaangwa kwenye mafuta. Wanaume ambao mnakula chips ni wanaume ambao wanakutana na hii changamoto sana. Kuna wakati haukatazwi kula, lakini sio kiasi. Lakini unakuta mwanaume kila siku yeye ni chips yai, yeye ni chips na yeye anashindia analalia. Hapana, hiki sio chakula bora kwa ajili ya kuzalisha mbegu zilizo bora. Vyakula mchemsho, miogo ya kuchemsha, ndizi za kuchemsha, magimbi ya kuchemsha ni vyakula ambavyo baadhi ya watu huwa hawavipendelei sana. Huwa wanahisi kama wako kijijini ama hajakula chakula bora. Lakini katika swala la kuzalisha mbegu zilizo bora, unatakiwa kula vyakula vyote vile ambavyo ni jamii ya mizizi, ule ni vyakula vya kuchemsha. Lakini hapo hapo kwenye vyakula jamani, tukija katika swala la kula ugali, mara nyingi sana wanaume ambao wako mikoani hawakutani na changamoto ya kutoa mbegu ambazo ziko katika hali ya majimaji, hususan katika upande wa vyakula, kwa sababu wanazingatia vyakula. Huwezi ukamkuta mwanaume wa mkoani anakula chakula ambacho hakiko katika hali ya uasili. Vyakula vya asili ambavyo unatakiwa kuvila katika swala la ugali, kuna ugali wa muhogo ni mzuri, ugali wa mtama ni mzuri. Kuna aina nyingi ya ugali, wengine wanatengenezea ugali kulingana na mimea asilia na mimea tofauti tofauti ama mbegu za mimea wanatengenezea ugali. Kwa hiyo nakushauri uwe ni mtu ambaye unapendelea kula ugali, lakini uwe ni ugali wa asili, ugali wa mtama, ugali wa muhogo, na katika swala la mahindi, ule mahindi ambayo hayajakobolewa. Hii ni miongoni mwa vyakula ambavyo Vizuri sana katika kufanya mbegu zinakuwa nzito. Hata mwenyewe ukizitoa unasema yes, nimetoa kitu kizito. Hata mwanamke mwenyewe anajisikia amani akiwa katika swala la michachuano. Lakini pia katika ulaji wa mboga mboga, tunakuja katika aina zote za vyakula. Mboga mboga ni vyema ukala mboga ambazo zimechemshwa. Kuna baadhi ya wanaume huwa hawapendi kabisa. Yaani ukiona anakula mboga za kuchemsha, ameambiwa labda una upungufu wa damu, ndio unatakiwa kula mboga za kuchemsha. Hapana. Mboga za majani ni nzuri sana katika uboreshaji wa mbegu za kiume ambazo zina afya na mbegu za kiume ambazo zina tija. So, mboga za majani utazitumia kia aina gani? Kuna wakati mwingine wengine wanakula zikiwa na hali ya ubichi ubichi, sio tatizo. Kama kuna spinach, wengine wanapenda kuilia katika kachumbari. Ni chakula kizuri katika uboreshaji wa mbegu za kiume. Lakini mboga za majani zinatakiwa kuchemshwa ndani ya dakika 5. Yaani usichemshe mboga ya majani mpaka ikatoa rangi yake, ikapoteza ladha. Chemsha kidogo alafu kula sana mboga za majani. Hii itakusaidia kama unakutana na changamoto ukiwa katika swala la michachuano, ukitoa mbegu zinakuwa ni nyepesi, yani mpaka mwenyewe unajisikia vibaya, sababu kuna wanaume wenyewe pia wanajisikia vibaya. Unakuta anaingia kwenye tendo lakini anatoa mbegu ambazo ni nyepesi. Kwa hiyo pendelea kula mboga za majani ambazo zimechemshwa zikiwa ndani ya ubora wake. Sio mboga ya majani kwa mfano unachemsha labda tembele, unalichemsha mpaka tembele linabadilika rangi, kijani inatoka inakuwa tena dark blue. Haitakiwi. Kwa hiyo unatakiwa kuchemsha unywe supu za mboga ya majani. Na tukija katika hali ya kitoweo, ni vyema ukapendelea kula samaki wa mchemsho, ni mzuri sana. Wanaume ambao wanatokea kwenye kanda ya ziwa wanaelewa jinsi gani ambavyo wanapata amani na wanapata furaha wakikutana na wanawake katika swala la michachuano. Kwa nini? Kwa sababu wanatoa mbegu ambazo zina ubora, mbegu ambazo ni nzito, yani mwenyewe unajisikia amani, unasema kweli mwanaume nimefanya kazi yangu shupavu na nimetoa kitu ambacho kiko bora kwa mwanamke. Kwa hiyo pendelea kula samaki wa kuchemsha kama una uwezo. Kuku mchemsho wa kienyeji ni nzuri sana katika uboreshaji wa mbegu za kiume. Epuka sana vitu vya kukaanga. Kuna baadhi ya wanaume samaki anakaanga, sijui kuku anakaanga, nyama anataka ikaangwe. Tunapokuja kusema kwamba tunahitaji kusababisha mbegu za kiume ziweze kuwa bora, kwa hiyo unatakiwa kuweka table yako, food table yako ya vyakula ambavyo vitakwenda kusababisha wewe mwanaume ukatoa mbegu ambazo ziko katika hali ya ubora. Lakini tukija katika hali ya vinywaji, sishauri sana mtu upendelee kutumia labda soda kila siku, ama wale watu ambao wanakunywa labda bia kila siku. Pendelea sana kutengeneza juisi za matunda. Hii itakusaidia sana kwa mwanaume ambaye unaingia katika chart ya kutengeneza mwili wako uweze kuzalisha mbegu ambazo ziko katika hali ya ubora. So ukishapendelea kukunywa juisi ambazo ni za asilia, alafu sukari yake pendelea kutia asali, kwa sababu ni vitu vya asili ambavyo ndani ya mwili vinatengeneza baadhi ya vitu, hata ukitoa swala la mbegu, lakini vinaweza vikasababisha mwili kuwa na hali ya yenye ubora zaidi, hasa kwa wale wanaume ambao wakati mwingine huwa wanasumbuliwa na pumzi wakati wako kwenye michachuano. Unakuta mwingine pumzi yake ni ndogo, ama unakuta mwili wake hauwezi kuhimili mikiki mikiki. Na tukija tena katika upande wa vinywaji, mwanaume pendelea sana maziwa mtindi na maziwa ya kawaida. Yaani kama una uwezo, fululiza kunywa wiki nzima, alafu utakuja kutoa komenti yako kwamba baada ya kunywa maziwa umeonaje hali ya uzalishaji wa mbegu zako za kiume. Baadhi ya wanaume ambao walikuwa na hii changamoto niliwashauri kitu kimoja tu, kwamba pendelea kula maziwa ya mgando ama maziwa ambayo yako katika hali ya kimiminika, ni mazuri sana katika utengenezaji wa mbegu za kiume zilizo bora, na naamini unaweza ukaenjoy zaidi. Lakini kwenye matunda, pendelea kula matunda ambayo hayako katika hali ya majimaji. Kuna matunda mengine yako katika hali ya majimaji, kwenye uboreshaji wa mbegu sikushauri uyatumie, lakini pendelea kutumia matunda ambayo yako katika hali ya majimaji. Pale utamkuta kuna parachichi. Kula kadri ya uwezo wako, kula kadri ambavyo unaweza. Ni miongoni mwa matunda ambayo mazuri sana, hasa kama unahitaji mbegu ambazo ziko bora zaidi. Kuna mazaituni, pendelea sana kuyala. Ni matunda ambayo hayako katika formula ya majimaji, yatakusaidia kutengeneza mbegu ambazo ni nzito, mbegu ambazo zina ubora, kwa sababu watu wengi wakiwa kwenye michachuano, hakuna kitu ambacho kinaleta changamoto, kinaleta msongo wa mawazo, kinaondoa mood nzima ya kuendelea na michachuano kama mwanaume atoe mbegu ambazo ziko katika hali ya kimiminika. Huwa hata wao wenyewe hawajisikii vizuri. Kwa hiyo mwanamke ambaye umepata bahati ya kusikia darasa la leo, I hope utakuwa mwalimu wa kumtengenezea food table mwanaume wako ili aweze kuzalisha mbegu ambazo ziko bora kiafya. Na hata wewe mwanaume ambaye umesikiliza hili darasa, I hope itakusaidia sana katika kuzalisha mbegu ambazo ziko bora. Viko vyakula vingi sana na iko chati ya food nyingi sana. So unaweza ukanicheki WhatsApp nikakusaidia jinsi gani ambavyo unaweza ukaimarisha mwili wako na ukaimarika na wewe ukajisikia raha, ukajisikia furaha, ukaona amani pindi ambapo unafika hatua ya kupiz, unatoa mbegu ambazo ziko bora. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor. Katika kurasa zangu za kijamii utanipata kama Mishyy Mapenzi Advisor. Usiache kusubscribe, kulike, share na kuacha comment yako, kwa sababu tunapata nguvu ya kuandaa madarasa kupitia changamoto za watu ambazo wanaziandika kwenye comment. Ila kitu cha msingi, kwa mtu ambaye unapitia changamoto, sio mbaya mara moja moja kwa mwezi kujichangamsha kupitia Natural Energy, kwa sababu ni tiba asilia na haina madhara yoyote kiafya. Tukutane tena wakati mwingine. Bye.